Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tunakutana tena katika sehemu yetu ya 8. Mazungumzo ni kuhusiana na dua Duaul Qahariya wal Qayyumia ambayo tunataraji kuifanya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 sawa na Shaabani 29. Dua hii itafanyika siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 mpaka saa 7 mchana. Unaruhusiwa kujiunga ukiwa ndani ya jiji hili la Mwanza na hata ukiwa nje ya jiji la Mwanza, pia hata kwa wale walioko nje ya nchi. Muhimu ni kuwasiliana na sisi kupitia namba zilizoko hapo. Tulisema maandalizi lazima upate karatasi tatu, na kwa wale walioko nje ya Mwanza watakapowasiliana na sisi tutawaelekeza namna gani wanapata karatasi hizi. Kadhalika walioko nje ya nchi nao pia tutawajuza wanawezaje kuzipata karatasi hizi mahali popote walipo. Kwa hiyo maandalizi ni kupata karatasi tatu, ambapo karatasi mbili zimeandikwa aya ya 18 iliyoko katika surati Al-Kahfi, watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata shimal. Kipande hiki cha aya kinazo mimu tatu: mimu iliyoko kwenye neno watahsabuhum, na mimu iliyoko kwenye neno wanuqallibuhum, na mimu iliyoko kwenye neno dhata shimal. Na mimu zote hizi zimeandikwa kwa mfumo wa jeduali la pembe nne. Kwenye kila jeduali utaandika matatizo yako yanayokusumbua ambayo unataka Mwenyezi Mungu akutatulie kupitia duaul qaharia wal qayyumia. Lakini karatasi ya tatu imeandikwa aya iliyoko katika surati Yasin. Aya hii ni aya ya 9. Mwenyezi Mungu anasema, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Pia kwenye neno min baini aidihim, lile neno aidihim, ile mimu imeandikwa kwa jeduali la pembe nne. Lakini pia kwenye neno wa min khalfihim, pia mimu ile imeandikwa kwa jeduali lenye pembe nne. Na kwenye neno faaghshainahum, ile mimu pia imeandikwa kwa jeduali lenye pembe nne. Kwa hiyo kwenye hizo mimu utajaza pia matatizo yako yanayokutaabisha, yanayokusumbua, Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie. Matatizo ikiwa hayakutosha kwenye mimu ya kwanza, utaandika kwenye mimu ya pili. Hayakutosha kwenye mimu ya pili, utaandika kwenye mimu ya tatu. Karatasi hizi ni muhimu kuzipata. Kwa wale wakazi wa jiji la Mwanza, zinapatikana kituoni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa jioni, Jumamosi jioni, Jumapili asubuhi. Kwa wale ambao wako nje ya jiji la Mwanza wanaweza kuwasiliana na sisi ili tuwape utaratibu namna ya kuzipata karatasi hizi na namna ambavyo watashiriki katika dua kubwa hii. Muhimu ni kuanza kufanya maandalizi sasa kwa kuwasiliana na sisi. Dua hii itawahusu wote wenye maradhi, wenye ugumu katika milango ya mali, wenye ugumu katika milango ya biashara, wenye ugumu katika milango ya ndoa, kazi, ahadi na mambo yote yanayofungamana na maisha. Hakuna linaloshindikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha ana usemi wake unaosema, idha kanat laka ila Allahi hajatun, unapokuwa una shida yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unataka Allah akukidhie hiyo shida, anasema fabda bimas'alati salati ala rasulihi wa alihi, anza kwa kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatakia rehma watu wake. Thumma sal hajataka, kisha omba sasa haja yako. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa sifa zake Pindi unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha akramu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkarimu mno, min an yusala hajataini fayaqdhiya ihdahuma wa yamna'u al-ukhra. Haiwezekani Allah ukamwomba shida mbili akakidhia akatatua shida moja kisha ile shida nyingine asikutatulie. Jitahidi sana ushiriki katika dua hii. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.